Mbunge wa Kigoma Mjini Baba Levo ameendelea kuzua taharuki bungeni Dodoma, na safari hii ni pale ambapo Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Zungu alimrudisha tena, alimwambia tena ataje majina yake kwa mara ya pili baada ya kuliweka na jina la AKA ambalo kwa mujibu wa spika anasema sio jina rasmi na halikutakiwa kutajwa wakati wa kiapo chake. So Baba Levo zamu yake ilipofika wakati ambapo alitakiwa kuapa akataja na AKA ile ya jina la Baba Levo, which is Baba Levo halitakiwi hapa. Kwa hiyo Zungu akamwambia, bwana mheshimiwa mbunge, tafadhali sana tunaomba urudie tena uapisho wako na ukilitoa jina la Baba Levo. Jina hilo sio jina lako. Naomba umsikilize hapa Baba Levo na umtazame wakati yuko bungeni Dodoma akipokea uapisho wake.
Mimi Clayton Revocatus Chipando Baba Levo naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitalinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Clayton Revocatus Chipando Baba Levo kwa heshima kubwa naahidi.
Mheshimiwa, soma jina lako sahihi.
Ndio hilo mheshimiwa.
Baba Levo sio jina lako rasmi.
Okay.
Anza upya kiapo chako.
Mimi Clayton Revocatus Chipando naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitalinda na kutetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Clayton Revocatus Chipando kwa heshima kubwa naahidi mbele ya bunge tukufu kuwa nitakuwa mtiifu na mwaminifu kwa nchi yangu ya Tanzania, na kwamba ninaahidi kuilinda na kuitumikia na kuitetea Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa nguvu zangu zote na moyo wangu wote. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Naam, huyo ni Baba Levo akiwa bungeni Dodoma. Lakini nikukumbushe tu siku moja kabla, ilikuwa siku ya jana, Baba Levo wakati pia yuko bungeni alionekana akijichukua selfie video, kitu ambacho Watanzania wengi walikuja kuhoji kwamba hiki kinachofanyika na Baba Levo, je, kina uhalali kiasi gani wakati mbunge anapokuwa bungeni Dodoma na shughuli za bunge zikiendelea? Kujirekodi selfie za namna ile inaruhusiwa ama vipi? Hakuna taarifa ya moja kwa moja kama ni kosa ama sio kosa, lakini kwa uzoefu wangu mimi mdogo tu inawezekana hakuna tatizo lolote, kwa sababu shughuli nyingi za bunge zikiwa zinaendelea bungeni, wanahabari pamoja na vyombo vya habari vimekuwa vikichukua video pamoja na kuripoti matukio hayo wanapokuwa hapo ndani bungeni. Kwa hiyo huenda hakuna shida yoyote, ingawaje komenti za mashabiki kama ambavyo unafahamu zilikuwa nyingi sana. Kwa hiyo ni mara ya pili hii sasa hivi mbunge Baba Levo tunasema anatoa boko akiwa ndani ya ukumbi wa bunge. Alianza jana wakati anajirekodi video. Comment za Watanzania zilikuwa, bwana, utakuja sasa kutoa siri za serikali unapokuwa hapo ndani, na kwa kwaje bwana Baba Levo unazungumza ama unajirekodi wakati upo hapo bungeni Dodoma. So hiyo ikapita. Hili la kukosea majina ni jambo lingine la pili ambalo limefanyika mjengoni. Anyway, kwenye zoezi hilo wameshiriki watu mbalimbali akiwemo Diamond Platnumz, ambapo nilikuwa nimeripoti mwanzoni kabisa mapema asubuhi ya leo, nikasema Diamond atakuwepo kwenye uapisho wa Baba Levo kwa sababu Baba Levo ni moja kati ya watu ambao aliwaandika. Of course alimuweka Diamond kama mzazi wake wakati ambapo yeye anaapa pale bungeni Dodoma. Alimuweka pia mke wake Salma Mdori, alimuweka dada yake, akamuweka mtoto wake, lakini vile vile akamuweka katibu wake. Kwa hiyo wakawa wamekamilika idadi ya watu watano ambao walikuwa wanatakiwa kushuhudia zoezi hilo la Baba Levo akiapa hapo bungeni Dodoma. Kwenye nje ya viunga vya bunge, Baba Levo alipata nafasi ya kuzungumza, na moja kati ya vitu ambavyo amevizungumza akasema kwamba Diamond anamshukuru sana Diamond kwa sababu yeye amemtoa kwenye uchokoraa. Kitu ambacho watu wengi pia wakaja juu wakasema, Baba Levo, ni maneno gani unayoongea haya wakati tayari wewe ni mbunge? Sasa sijajua kama kauli hii pengine ina makosa ama vipi, lakini kwenye speech yake wakati anawashukuru familia pamoja na kila mmoja ambaye alimpa nguvu ya kufanikiwa, akasema anamshukuru Diamond kwa sababu amemtoa kwenye uchokoraa na alikuwa mtu ambaye haaminiki na mtu yeyote, lakini kwa uwepo wa Diamond pamoja na nguvu yake ikafanya watu wamuamini na kumpa sikio, lakini vile vile kumpa nafasi mpaka leo amekuwa mbunge. Tafadhali sana naomba umsikilize hapa Baba Levo kitu ambacho alikuwa anakizungumza.
Yes, nina furaha kubwa leo familia yangu imefika bungeni. Ni siku yangu ya kwanza leo kwa ajili ya kulitumikia jimbo la Kigoma mjini. Ninaye katibu wangu anaitwa Mzee Mkapa kwa mara ya kwanza, lakini hapa nina mtoto wangu wa kwanza Revocatus, nimemleta hapa ili apate experience, aone namna baba yake anavyopambana, ajue kabisa maisha ni mapambano. Yeye anajua maisha tulopitia, shida tulizopitia, lakini mke wangu ambaye kiuhalisia tumepambana naye sana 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 zaidi ya miaka 10 katika maisha yangu, amekuwa akipika na kupakua kuhakikisha nakula vizuri, niwe na afya njema kwa ajili ya kwenda kutafuta. Lakini na furaha kwa sababu mzee wangu yupo hapa, baba mzazi au sio Lukuga. Huyu Diamond Platnumz, yeye alichokifanya ni kunitengeneza, kunibadilisha kutoka kuonekana chokoraa kwenda kuwa mtu ambaye na heshima zangu, watu wanaheshimu na waniamini. Na ndio maana leo hii nimeaminika mpaka naingia kwenye bunge. Hongera sana mzee wangu bana. Mungu atakujalia na tuko pamoja. Watu wasema Baba Levo akishakuwa tu, hakuna cha akishakuwa, niko na mzee wangu. Lakini hapa ninaye dada yangu ambaye tumbo moja, baba mmoja, mama mmoja. Yeye ndo wa kwanza, yeye anaitwa Leticia Chipando. Yeye ni mtendaji wa mtaa kule, ni wanaita ni Gongo la Mboto au wapi kule? Kitunda. Kwa mara ya kwanza umeingia bungeni, mlikuwa mniamini kwenye familia, lakini mimi ndo nimekuleta huku. Unaona bana? Mimi ndo nimekuleta huku kwenye shughuli hii. Kwa hiyo tuna furaha kwa pamoja. Hii ndio familia, lakini nina watu zaidi ya 50 ambao wako nje ya bunge. Nimewatoa Kigoma, wengine wamekuja kwa nauli zao kwa ajili ya kuja kushuhudia Baba Levo akiapa. Wale ni wapambanaji na viongozi wangu wa chama wa wilaya na mkoa, wako tayari kwa ajili ya kwenda kulitetea jimbo letu la Kigoma mjini, kwenda kufanya kazi. Niliahidi kazi na nitaifanya kazi, na nakuahidi mzee wangu sitokuangusha. Uliriski sana kuja kwenye mkutano wangu wa mwisho, na kama ningeshindwa tafsiri yake ni kwamba tungeonekana tumepigwa wote, mimi baba na mtoto. Lakini Mungu ni mwema. Nashukuru Babu Bostale yuko hapa. Huyu ni moja kati ya monitor wangu kiranja ananiongoza vizuri, au sio bwana, tukiwa bungeni. All in all, I'm so happy. Naitwa Baba P, babake na Levo, Clayton Revocatus Chipando, mbunge wa jimbo la Kigoma mjini. Thank you.
Hili ni tukio la tatu kutoka bungeni Dodoma juu ya Mheshimiwa Baba Levo. Naendelea kukupatia matukio mengine ambayo yamejitokeza hapo bungeni Dodoma ili uelewe kitu gani ambacho kimeendelea. Baada ya Baba Levo kuzungumza hayo, Bwana Babu Tale aligeuka kuwa mtangazaji wa dharura wa nje ya viunga vya bunge, ambako alishika microphone na kwenda kumfuata Baba Levo kumuuliza bwana amejisikiaje baada ya ushindi. Unafahamu Babu Tale yeye pia ni moja ya watu ambao ni moja kati ya viongozi ambao wamehudumu katika record label ya WCB, na mpaka hii leo tunasema ni kiongozi wa WCB kwa sababu hakuna taarifa yoyote ambayo inatueleza kwamba labda Babu Tale yeye ametoka kwenye nafasi hiyo ya uongozi. Still Babu Tale ni kiongozi wa WCB. Kwa hiyo akachukua mic akawa anamfuata Baba Levo kumhoji kwa mara ya kwanza na familia ya WCB kuongezeka bungeni, yeye anajisikiaje kama ambavyo unamuona hapo. Lakini vile vile Babu Tale alimhoji Diamond Platnumz as a CEO wa record label ya WCB. Good thing wakati wanazungumza hayo akaja Mama Asha Baraka. Huyu ni moja kati ya wasanii nguli kabisa kutoka hapa nchini Tanzania. Mama Asha Baraka ana historia ya kugombea nafasi ama kupigania nafasi ya ubunge kwa takriban miaka 20, lakini hakuwahi kupata nafasi hiyo. Sasa finally kwenye awamu hii Asha Baraka ameteuliwa kuwa mbunge wa viti maalum.
Diamond anazungumza hapo, anasema alikuwa anatamani hata kudondosha machozi baada ya kusikia Mama Asha Baraka ameteuliwa kushinda ama kupata nafasi hiyo ya ubunge wa viti maalum. So imekuwa moment nzuri sana kwa viongozi wa WCB pamoja na watu wote ambao wanaipenda WCB, lakini vile vile mashabiki wa Diamond Platnumz pamoja na Babu Tale, Asha Baraka, imekuwa poa sana. Msikilize hapa Diamond anapozungumza, alipokuwa anazungumza na wakati anahojiwa na Babu Tale juu ya Mama Asha Baraka, lakini vile vile yeye kama CEO wa record label ya WCB ana feel aje kuona vijana wengi ambao wanatoka WCB wanapanda ngazi hasa hasa kwenye nafasi hizo za siasa, wabunge wako wawili, lakini vile vile kwenye nyanja zingine mbalimbali wamekuwa wakifanya vizuri sana. Diamond Platnumz pamoja na Mama Asha Baraka hawa hapa wanazungumza, mtangazaji akiwa Mheshimiwa Babu Tale.
Wa mama.
Aha. Na kuna mama Asha Baraka hapa.
Wallahi kidogo kidogo nilie.
Yaani wewe ndo mtangazaji wako Babu Tale.
Haya.
Kidogo usilie mwanangu.
Haya.
Mungu, mimi ndo niko nalia, sijui uko wapi mwanangu. Pole.
Kidogo yani kuna jina lako kidogo nilie.
Pole, pole
Nilifurahi sana. Nimwambie dada yako.
Asha Baraka ni mtu Asha Baraka ni mkongwe wa kugombea, na jana amenambia miaka 20 amegombea na mwaka huu ameshinda, ndio maana aliyo neno it's not a joke. Karibu Diamond, liye swali la Diamond lomuuliza.
Sisi Mimi nataka niseme tu kitu kimoja. Kwa mfano kama Baba Levo, Bostale, najua mama ashakuwa mbunge na ana experience kwa muda mrefu, lakini Bostale, Baba Levo kwa historia ya maisha yao walipotokea, inatufundisha vijana kwamba tusikate tamaa.
Chipando.
Usijikatie tamaa, haijalishi uko wapi, haijalishi unafanya nini, haijalishi unapitia magumu gani, kila kitu kinawezekana. Usihuzunike, usilalamike, usimlaumu mtu, usione dunia mbaya, usione serikali yako mbaya, usione watu wabaya. Kila kitu kinawezekana, lakini ili ufanikiwe lazima ukubali kupitia magumu. Wenyewe wanakuambia ukiona kiza kinatanda ujue karibu kuna pambazuka. Hauwezi kulamua kwa kosa fundo. Hawa ni mifano. Mama yangu Asha Baraka miaka 20.
Miaka 20 kagombea kuingia humu. Ndio kaingia safari hii.
Mara mwisho alikuwa bunge ni miaka 20, sasa hivi kaingia. Nani angekata tamaa sasa hivi? Kwa jamani, tusikate tamaa.
Hata pia pambana.
Labda Diamond swali la
Sisi tuna kazi ngumu sana ya kufanya.
ameshamaliza.
Sijamleta kwa sababu media zako bado.
Swali la mwisho.
Bige, tumalize kwanza documentary yetu bana.
Tumemaliza. Wewe nitakupa content.
Naomba kwanza tumalize kwanza documentary mama. Tunataka tufanye documentary yetu. Oya, nisaidie sasa mimi. Achana.
Yes, niachie maoni yako hapa kwa yote ambayo umeyatazama na kuyasikiliza kwenye hiki ambacho nimekuandalia usiku huu wa leo. Mimi naitwa Dr. Upupu Haja the Credible. Kama kawaida, of course utaratibu wetu ni ule ule, usisahau kulike, comment na kusubscribe YouTube channel ya Upupupodcast, lakini vile vile napatikana kwa jina la Haja the Credible kwenye mtandao wa Instagram.